Pona. Na walio hapa walioinua mikono kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya shida zikabiliwe, ama kwa ajili ya rafiki mpendwa ama mtu wa familia aliye mgonjwa, Baba, kwa kupigwa kwako wamepona. Tunakiri uponyaji huo sasa, uwatembelee katika jina la Yesu Kristo. Changamoto walio nayo Baba ipitie na uweze kusuluhisha. Watoto wako tusikize neno lako kwa umakini na tukiwa na afya. Asante maana umetutetea, asante maana umetuponya. Jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Hubiri letu siku hii ya leo ni hubiri la pekee kwa kichwa Yesu nifanye nini? Nivishe. Ambia jirani yako, wacha Yesu atuvishe leo.
Wacha Yesu atufishe leo.
Yesu atuvishe leo.
Yesu atufishe leo.
Bila shaka andamana pamoja nami kwenye Biblia yako, na kama ilivyo ada mahubiri yangu naanza kujitaja mimi mwenyewe. Jina langu ni Jonah Waitage, mshiriki wa kanisa hili. Mimi ni kabla ya kuweza kutoa jioni, usikose jioni fundisho hili, unabii ulipotelea wapi? Kwa hivyo usipange hata kwenda lunch, kutakuwa na mafundisho yataanza, alafu jioni tutafungia unabii ulikwenda wapi. Mimi napenda kuwajulisha hili ili usikose, usiseme ya kwamba haukuambiwa. Jioni usikose unabii ulipotelea wapi. Lakini kabla ya hilo, naomba kukuonyesha ya kwamba mimi nimeoa, niko na mke mmoja wa jinsi ya kike, jina lake anaitwa Ann Waitage. Mimi ni baba watoto kadhaa, wakanituma na salamu. Je, mnazipokea? Baada ya hilo, tutaenda moja kwa moja katika fundisho letu la siku ya leo, Ufunuo sura yake ni ya 3 aya yake ni ya 18. Ninasoma kwa lugha ya Kiswahili 3:18, kitabu ni cha Ufunuo. Neno la Bwana lasema hivi, naomba tusome pamoja pale. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho upate kuona. Leo hii Mungu anatupa shauri kwamba twende tununue kwake dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Jambo la pili analotupasa twende kwake ni kwamba tupate mavazi meupe ya kuvaa ili aibu yetu isionekane. Ninaongea juu ya kuvalishwa na Yesu. Kwanza kuna mambo tangulizi. Mungu alipoumba mwanadamu, aliumba mwanadamu aliyekuwa mkamilifu, mwanadamu aliyekuwa amevikwa utukufu na Mungu, mwanadamu ambaye hakuhitaji marembo yoyote, hakuhitaji vazi lolote, alikuwa anatembea katika utukufu wa Mungu. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza na aya yake ya 27, neno la Bwana lasema ya kwamba Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume, alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Hapo mwanzo Mungu aliumba binadamu aliyekuwa mkamilifu, aliyekuwa mkamilifu katika faculties tano, mume na mke. Hakukuwa na utofauti. Alikuwa mkamilifu, amevikwa utukufu wa Mungu, akawa kwanza spiritually upright, pili physically upright, tatu psychologically upright, nne socially upright, alafu la tano alikuwa emotionally upright. Baada ya Mungu kumuumba mwanadamu aliyevikwa utukufu kamili wa Mungu kwa vipengele vitano, Mungu katika mstari wa 31 akasema katika Mwanzo 1:31, Mungu akasema kila kitu, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, Ikawa asubuhi siku ya sita. Mungu baada ya kumaliza uumbaji, yeye mwenyewe akatoa alama, akatoa marks, akasema ya kwamba chochote alichokiumba ni 100%, ni kamilifu, ni chema sana. Kwa hivyo mwanadamu aliumbwa akiwa amekamilika, akiwa amekuwa ni sawasawa. Lakini swala la leo tunajiuliza, badiliko likatoka wapi? Baada ya binadamu wa kwanza kuanguka na kumsikiliza shetani kando na kumsikiliza Mungu, mambo yakaenda mrama. Katika kitabu cha Mwanzo 6:3 mstari wa 6, Mwanzo 3 mstari wa 6 na mstari wa 7, neno la Bwana linasema baada ya Adamu na mkewe kumsikiliza shetani badala ya kumsikiliza Mungu, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajua ya kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Tunapata kwa mara ya kwanza binadamu anamsikiliza shetani, anapoteza utukufu wa Mungu, anajipatia njia mbadala. Hiyo inamaanisha nini? Kila wakati tunapomkosea Mungu, binadamu tunatafuta njia mbadala. Kila wakati tunapokosa kumsikiliza Mungu na tunamwendea shetani, tunapoteza utukufu wa Mungu na kisha tunaanza kujitafutia njia mibadala. Kwa hivyo tukaona ya kwamba binadamu wa kwanza akaanza kujitafutia solution, kujipatia suluhisho ya matatizo yake ambayo hayakusaidia. Ndugu yangu na dada yangu, kila mara unapomsikiliza shetani unapungua utukufu wa Mungu na unahitaji Yesu akuvike. Lakini unapojipatia suluhisho kwa matatizo yako, kukimbilia kwa waganga, kukimbilia kwa wanasiasa, kukimbilia kwa wanadamu kwa msaada, hautawezekana. Binadamu wa kwanza Adamu na Hawa walipokuwa wameenda wakala tunda, wakajipata wako uchi, wakajitafutia majani ambayo kwa dakika chache zilianza kukauka. Natamani ungeangalia picha hiyo kwa akili yako. Amejivika vazi nzuri, alafu anataka kuinama waketi, majani yanafanya kaka kaka, yanakauka, yanaanguka chini. Wakasikia sauti ya Mungu, wakaenda kujificha. Mungu amlie upendo akawatafuta Adamu na Hawa, akaja akawatafuta, akawaambia mko wapi? Mungu akaleta suluhisho la kwanza ambalo ilikuwa ni suluhisho la kipekee. Mungu akatoa suluhisho la kuwavika uchi wao wasije wakaenenda uchi. Unaposoma katika Mwanzo sura ya 3 aya yake ya 21, neno la Bwana lasema hivi: Bwana Mungu akawafanyizia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa hivyo suluhisho la kwanza binadamu alijitafutia, akaona haisaidii. Mungu akaingilia kati kwa sababu ya upendo wake, akasema mwanadamu ijapokuwa alipaswa kufa mara moja, akamchinja mwana kondoo yeye mwenyewe. 3:18 katika kitabu 13:8 kitabu cha Ufunuo, utagundua mwana kondoo huyo ni Yesu aliyechinjwa. Mungu akatoa suluhisho, akampatia mwanadamu Adamu na mkewe mavazi ya ngozi. Pia hakuwapatia na kuwaambia shikeni mjivalishe, Mungu mwenyewe akawavalisha. Haleluya! Ambia jirani yako, lazima Yesu atuvalishe.
Lazima Yesu atuvalishe.
Amesema nini? Amesikiliza tu. Lazima Yesu afanye nini? Atuvalishe. Mungu akachukua mavazi ya ngozi akamvalisha Adamu, na hakumwambia kwa sababu nimekuvalisha mvalishe mkeo. Kwa sababu hiyo watu wengi wamekosea. Nimekuwa nikisikia watu wakisema ati wazungu ndio walianzisha nguo. Hiyo ni shindwe yenye inakawia. Kwa Kikale wanasema shindwe ni ikoege. Si mwanadamu yeyote alianzisha nguo, ni Mungu mwenyewe. Na kwa sababu mavazi hayo hayakuweza kufanana, ikabidi amvalishe Adamu yake Na mvalishe Hawa yake, kwa sababu vile ya kuvalisha pia ilikuwa tofauti. Usisahau Mungu alikuwa ameambia mwanadamu, ita wanyama majina, na yale yote ambayo Adamu aliyaita yakawa. Lakini inapokuja kuwa suluhisho la kuwavika uchi, Mungu ndiye aliyehusika. Haleluya. Mungu anahusika katika suluhisho lolote la shida unayopitia. Haleluya. Hakuna mwanadamu yeyote. Mungu akasuluhisha kila wakati. Na tunasema nini? Suluhisho la pekee linatoka kwa Mungu. Mungu akawavika mavazi ya kufunika uchi wao. Na suluhisho la kudumu linatoka kwa Mungu peke yake. Sisi kama binadamu, kila mara tunapoanguka katika shida, tunajitafutia vitu vya kujivika. Kila siku mwanadamu akiwa kwenye shida yoyote, shida ya uchumi, shida ya magonjwa, shida ya familia, anajitafutia suluhisho la matatizo yake. Kuna watu ambao leo hii shida kidogo ikitokea katika familia, Elda, unaona tu mke wangu hivyo, hey, hey. Usiseme. Kuna wanawake wanasema, hey, unaona mume wangu ni longi tu, hakuna kitu hata analeta kwa hii nyumba. Yaani watu wanakimbia kwa marafiki zao kuwapelekea matatizo, ilhali Mungu yuko tayari kukusaidia na matatizo yako. Kila mara tunapopata shida, watu wanakimbilia matatizo yao badala ya kumkimbilia Mungu. Suluhisho la pekee la kudumu linapatikana kwa Mungu. Lakini shida ni binadamu. Kila mara tunapopatwa na shida ni kana kwamba hatukumbuki Mungu, tunakumbuka shida. Ndiposa mtu mmoja akaniambia kwamba Wakale, najua mimi ni Mkale, sio lazima ni waquote kwa sababu nawajua. Akaniambia Wakale, ukitaka kujua ako na shida kubwa, mkute Saida anaitana mama yangu. Sijui lugha zingine mnaitana nani? Woi mama. Shida inapokuja na changamoto inapoingia, unamuita nani? Kuna binadamu wengi sana tunawaona katika Biblia, shida zilipoingia walianza kukimbilia misaada yao. Mtu mmoja unampata anaitwa Kaini na Habili. Baada ya Mungu kuwapeleka katika shamba nje ya shamba la Edeni, wakapata watoto. Kaini na Habili wakazaliwa, wakafundishwa jinsi ya kutoa sadaka. Lakini Kaini akaenda akatoa sadaka zile tunaita ya wewe vile unavyofikiria. Wakati Habili anatoa kile Mungu ameagiza kulingana na Mungu, Kaini akamsikiliza shetani akatoa sadaka inayoitwa bora sadaka. Lakini leo hii tunastahili tuangalie, hatutoi bora sadaka, ila tunatoa sadaka bora. Ndiposa leo hii mpaka leo hii kanisani watu waliomsikiliza shetani, ukiwauliza kwa nini hamtoi, wanasema sadaka zetu zikakuliwe. Zako ngapi zimekuliwa? Ni vile tumekuwa uchi mpaka hatuwezi kusikia sauti ya Mungu, tunasikia ya shetani. Oh, siku hizi michango imekuwa mingi kanisani. Hata ukizaa mtoto atahitaji kuanzia siku yenye anazaliwa, anaanza kuhitaji kwanza nguo, anaanza kuhitaji chakula, anaanza kuhitaji elimu, atahitaji mpaka siku ile anakufa. Je, na sisi kama Wakristo tunamtolea Mungu ama tunatoa solution ya matatizo yetu? Angalia mtu mwingine wa pili anaitwa nani? Katika siku za gharika, nyakati za gharika, watu wanapoambiwa kwamba ingieni katika safina, watu wakawa na solutions, wakawa na suluhisho za matatizo kama hayo. Hatumesema gharika, unaweza yani inyeshe ijae ile mto wa kuvuka kwenda hii ya Kericho hii yenye inavuka kwenda Nyagacho, yani maji ijae mpaka ipite juu ya lami, ikuje mpaka stadium, stadium ifunikwe, ikuje mpaka, haiwezekani. Kitambo ifika hapa kwa soko, sitakuwa hapa nimepanda pale juu. Hata ikifika hapa kanisani zinapanda juu ya blue gum. Watu wakawa na solutions, wakawa na suluhisho la matatizo yanayokuja. Lakini ni Nuhu tu na familia yake Waliokubali wito wa Mungu na suluhisho ambalo Mungu alikuwa amepeana ya kwamba ni safina peke yake. Sio hilo tu, angalia wakati Rahabu kahaba, wakati wapelelezi waliotumwa na Yoshua wanapokuja kupeleleza Yeriko, wakaambiwa ya kwamba atakayeingia katika nyumba ya kahaba huyu na ambaye amefunga kamba nyekundu wataokolewa. Kuna wengine walisema, he, mimi na uzuri wangu wote siwezi enda kwa kahaba. Waliangamia, maana walitoa solution fake. Kuna watu ambao waliamua wanasema, leo Rahab ni nini ameanza kufunga vitambaa nyekundu? Inaonekana anamaanisha yeye ni danger. Mimi acha nifunge yangu nyeupe na maanisha peace. Ama acha niweke yangu ya pink inayomaanisha clarity. Yote hawa waliangamia kwa kutoa solution zao za binafsi. Nini matokeo sasa ya wakati sisi tunaacha kupokea utukufu wa Mungu? Unapopoteza utukufu wa Mungu, nini kinatokea? Mambo manne nataka tuweze kuangalia. Jambo la kwanza, utakuwa uchi kihalisia, yani physical nakedness. Jambo la pili, unapoacha utukufu wa Mungu ama ukipoteza utukufu wa Mungu, unakuwa uchi kiutu. Jambo la tatu, unakuwa uchi kimaadili. Na jambo la mwisho, unakuwa uchi kiroho. Wacha nianze juu nikienda chini. Jambo la kwanza, unakuwa uchi kiroho. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 3 aya ya kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 3 aya ya kwanza. Neno linasema ya kwamba basi Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na maono dhahiri. Baada ya Israeli wakiongozwa na kuhani Eli kutomsikiliza Mungu, wakaanza kuenda njia mbadala, wakifanya mambo yao, wakawa uchi kiroho. Na baada ya kuwa uchi kiroho, neno la Bwana linasema neno la Mungu likawa adimu. Yaani ilikuwa ndogo kabisa, watu hawako wanajua wafanye nini. Yaani neno la Bwana lilikuwa halipatikani, hakukuwa na maono dhahiri, watu wakawa wanafuata mambo yao, taratibu za ibada zikawa zinafuatwa kivyao, watu wakawa wanafanya vituko. Unapopoteza utukufu wa Mungu na unaanza kuwa uchi, dini inafilisika. Ukianza kuona watu wameanza kuja kanisani kwa ulegevu, wanasema tu si bora tu nipate mahubiri, anaenda hata saa 5 afikie mahubiri. Dini imefilisika, huyo mtu yuko uchi kiroho. Unapoanza kuona watu wanalazimishwa kuimba, si tuimbe Bwana ninakuhitaji, ni mpofu maskini, unapata watu wanaimba ujue ni dalili ya uchi wa kiroho. Unapoona watu ya kwamba leo hii hawabebi Biblia, wanabeba simu yenye iko na Biblia yenye inahitaji update. Elder, Biblia ikikwambia inahitaji update kwa simu yako, inakwambia Mathayo alikufa, kwa hivyo endelea kwa Biblia, ama Ufunuo, iko Ufunuo wa kwanza na Ufunuo wa pili imeongezeka. Jihadhari. Ukianza kuona watu ya kwamba manyumbani mwao hawasomi Biblia, ni dalili ya uchi wa Kikristo. Ukianza kuona watu siku hizi hawaombi, wanataka kuombewa, ni dalili ya uchi wa kiroho. Na leo hii lazima tumwambie Yesu atuvike tena kiroho, tusienende uchi wa kiroho. Ndiposa unapata hata tunapokuja kanisani hatutaki kushirikishwa. Yaani unapata mtu anataka kuja hapa akae tu pale pembeni, asiongeleshwe, asiambiwe omba, asiambiwe toa wimbo, asiambiwe hubiri, asiambiwe toa. Aketi tu pale amalize aende. Ndiposa ninatangaza kwa upole kabisa, kama umekaa kanisa hili na unakusudia kukaa kwa mwezi mwingine moja, wacha jina lako likuje hapa. Haleluya. Wacha jina lako likuje hapa. Wacha Uishi hapa, wacha umilikiwe hapa, wacha ukuwe mtoto wa nyumbani. Vitu vyote vinavyofanyika unasema kanisa langu. Haleluya. Own this church. Wacha kufilisika kiroho. Uchi wa kiroho ni wakati sisi binadamu tunaanza kuona ya kwamba mambo ya kidini yanatuchokesha. Huyo mhubiri amehubiri sana, si atoke hapo. Unaanza kuchokeshwa, ni dalili ya uchi wa kiroho. Na leo hii lazima Yesu akuvike. Unapoangalia washiriki wanakuja, ni waimbaji wazuri, ni wahubiri wazuri, ni wanenaji wazuri, wakisema Bwana Yesu asifiwe na waimbe, unasikia kusalimia mbinguni na mkono. Lakini ndoa zao hawajawahi halalisha, wanaishi come we stay. Hiyo ni dalili ya uchi wa kiroho. Kama uko hapa na hujahalalisha ndoa yako, mwimbaji, uwe mtendakazi kanisani, halalisha. Wewe ni mwizi, uliiba mume wa mtu, uliiba mke wa mtu, halalisha ndoa yako, tengeneza Ukristo wako. Uchi wa Kikristo. Ukianza kuona ya kwamba misisimuko imeondoa Ukristo, ujue hiyo ni dalili ya uchi wa Kikristo. Ndiposa watu wanapoimba wanataka kuimba kabisa, tunatembea vifua mbele, tunaringa sababu. Yaani hiyo ni misisimuko. Watu siku hizi unapata nyimbo zinaimba, badala ya imbe vizuri na kaza mwendo, yaani iwe na solfa zikienda katika hata vyombo. Unasikia siku hizi mpaka waanze na kaza. Hiyo ni dalili ya uchi wa Kikristo. Kwaya, siombi msamaha hili, nalisema kwa sababu mnyi wahusika. Mimi ni wa kanisa hili na mimi ni wa kanisa hili na sijaenda. Ni hivi, dalili nyingine ya uchi wa Kikristo ni wakati mnakosa kuja kuimba kama vile ama waliimba hapa, mnakuja mnaweka kanda, kanda iimbe, alafu nyinyi mnarudishia na mdomo. Hiyo ni dalili wa uchi wa Kristo. Sasa tufanye nini? Mtuwekee vizuri kanda, mtupatie twende tutangazie habari njema kule kote. Na inapofika nyimbo za ibada tunasema tunakaribisha mhubiri wa nini? Kwa hiyo mnakuja mnatuwekea kanda. Next time ukiamua tuende hivyo, pastor, utakuwa ukihubiri unaweka kwa kanda ama kwa simu, unakuja tunasema tunakaribisha mnenaji, tunaketi wote hapa, tunawekea kanda. Elder ama yote ako hapa hivi, anakuja anaimitate vile ulikuwa unasema kwa kanda. Dalili ya uchi wa Kikristo. Ndiposa anasema unapoangalia pia hakuna mikutano yanayofanyika kote, ujue ni uchi wa Kikristo, na lazima Yesu atuvike vazi lake ili tuenende tutangaze habari njema. Kericho na mji mzima watu wanaangamia kwa sababu Wakristo wamekuwa uchi kiroho. Ukianza kuona badala ya watu siku hizi wabebe Biblia, unapata wamebeba masimu kanisani, ni dalili ya Ukristo ambao umefilisika, uchi wa Kikristo. Jambo la pili ni uchi wa kimaadili na kiutu. Nimeunganisha yote mawili, uchi wa kimaadili na uchi wa utu. Kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya 3 aya ya 2 mpaka 3. Ukianza aya ya kwanza katika Timotheo hiyo sura ya 3 aya ya kwanza inasema ya kwamba kutakuweko nyakati za hatari, lakini naomba nisome mstari wa pili. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wazigiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. And the list continues. Watu wamekosa maadili siku hizi, badala ya watu kupendana. Ukitaka kujua, mimi siongee huko nje, naongea ndani ya kanisa. Ukitaka kujua elder kwamba upendo ulipata ulikosa, ngoja watu wametoka hivi, mtu amewekelea Biblia mabaki, kuja toa wekelea kwa kiketi kingine, ukalie hicho kiti. Ile akirudi ile macho utapigwa na macho peke yake kukuangalia hivi ni kukuonyesha ya kwamba hukuona kulikuwa na bagi imewekwa hapo.
Watu wanaenda kutawadhana miguu wakati wa meza ya Bwana, mtu anaangalia enda kusikia amevaa kiatu kama yangu, sio tunatawadhana na yeye. Mtu aingie hapa anakanyaga chini. Wa mama kwanza mnaangalia ikifika kutawadhana na nimeona amekanyaga chini na ni kama hajachana nywele zake, ni kama hata hakuoga asubuhi, hata kumtawadha utakaa. Unapata hata deaconess anajifanya anashika karai akipeana huko na huko. Hata kama wewe mama amebaki peke yake, anasema simkuje mtawadha, utafuta mtu atawadhana na yule, na yeye mwenyewe anajua atatawadhana na hataki kutawadhana na yule. Dalili nyingine ya uchi wa kimaadili na utu, siku hizi watu wamekuwa wenye kujipenda. Nimegundua ya kwamba saa zingine tunaenda tunasema we are doing visitation. Tafadhali usifanye hivi, ninasema watu wanaenda visitation, tumeenda kuimba kidogo na kujulia mtu hali, labda alikuwa mgonjwa, anataka ile warmth. Unapata baada ya uimbaji kidogo, kila mtu ako kwa simu yake anafanya vituko zake. Fanya hiyo kwako. Maadili imepotea kwa sababu tumekuwa na uchi wa kiroho. Ndiposa wakati hii watu wengi sana wanapenda kupost vitu, si kwamba watangaze habari njema, ya kujipenda. Ndiposa wanasema kwa lugha ya Facebook ama Instagram wanajiita self love, si kupenda wengine, kujipenda mwenyewe. Hiyo ni dalili ya uchi wa kiroho. Hadithi moja nimewahi toa mahali na narudia hapa, labda niliwahi toa hapa lakini narudia kwa ajili ya fundisho hili. Dalili ya kutopenda wengine, wakati utu unakosa. Elda mmoja ameamka asubuhi, ameshika Biblia yake na kaza mwendo mbinguni, anaamka kwenda kanisani. Ng'ombe wa jirani yake wakawa wamevamia shamba lake, kuangalia kumeumana. Akaita jirani, jirani, shida ya ng'ombe ni nini? Na kuna wito wengine ukiitwa unajua kumeumana. Jirani naye kama vile wakale wanasema, mguu nimekula nini yenye sikukulisha, niokoe. Mguu ikamchukua jamaa akaruka fence na akaanza kukimbia. Rafiki yule elda akasema, Yesu ningojee kwanza, akaweka Biblia na lesoni na nyimbo chini, ningojee kwanza ni deal na huyu jamaa ndio twende kanisani. Akaweka Biblia yake chini, nadhani ndio Yesu wake, na akaanza jamaa jirani kusikia elda. Unajua wengine hawajui ni elda, wanajua ni pastor wa kanisa, pastor wa SDA. Baada ya kusikia kwamba amesema Yesu ningojee chini kwanza hapo chini nimalizane na huyu jamaa, akajua hii ni kufa na kupona. Akaruka fence, akakanyaga barabara na akaanza mbio, hakwenda kuokoa ng'ombe. Rafiki akafuata yeye, elda akamfuata mbio. Kwa ufupi ni hivi, jamaa akafika pale kwa main road. Bahati mbaya main road kumechimbwa barabara hivi, upande huu ukuta, hapa ni lami, wakakimbia. Jamaa akakuja akavuka lami kwa haraka, akashika upande huu na akalia tu mara moja, Yesu mwenye alitupwa huko chini niokoe. Rafiki kwa sababu anataka kufundisha huyo adabu ya kutochunga ng'ombe, ndiye akuja aende kanisani. Hakuangalia barabara, akafuata vile vile kwenda kumalizia jamaa pale kwa ukuta. Yesu mwenye aliachwa chini, gari likakuja likagonga mzee, kanisa likakosa na maisha yakakosa, kutopendana. Ndiposa unapata ya kwamba hata siku hizi watu wanataka uingia kwenye shida wapate picha za kupost mitandaoni. Angalia, watu wanataka hata kama huoni, wanataka angalau ukuje upate shida, uanguke katika shida ili wapate kitu cha kupost. Uchi wa maadili. Je, wa Kristo sisi tuko aina gani? Jambo la tatu na la mwisho ni uchi wa kihisia. Unaposoma katika kitabu cha Methali, uchi wa halisia, physical nakedness. Wakati unapoteza utukufu wa Mungu, unaanza kutembea uchi physically. Ndiposa katika kitabu cha Mithali sura yake ya 7, hiyo ni Proverbs sura ya 7 aya yake ya 10, neno la Bwana linasema ya kwamba natazama, mwanamke alimkuta anavaa mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. So unapogundua kuna mavazi ya Kikristo na mavazi ya kikahaba, ukikuta mtu ambaye amepoteza utukufu wa Mungu, Atakuwa nakedness na atavaa mavazi ya kikahaba. Nataja vizuri, mavazi ya kikahaba kwa mujibu wa kitabu cha Mithali 7 aya yake ya 10. Neno la Mungu katika roho ya unabii, Spirit of Prophecy, katika kitabu kinachoitwa Education ukurasa wa 246 ubeti wa kwanza anasema hivi: no education can be complete that does not teach right principles in regard to dress. Without such teaching, the work of education is too often retarded and perverted. Dada yetu katika roho ya unabii anasema hivi, hakuna elimu yoyote iliyo kamilifu isiyofundisha maadili katika uvaaji. Elimu aina hiyo inayokosa kuongea juu ya uvaaji itakuwa imepotoka na itakuwa imekosa jukumu lake. So inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba lazima tujue hata katika kuvikwa utukufu tutajua kuvaa. Haleluya! Wanaume, hata katika kuvikwa utukufu na Mungu tutajua kuvaa. Haleluya wanaume. Ama hamko? Wanawake, hata katika ukivikwa utukufu na Mungu utajua kuvaa. Haleluya wanawake. Wanaume nimesema ukivikwa utukufu na Mungu hata kuvaa utajua kuvaa. Haleluya wanaume.
Amen.
Ndiposa natangaza, wewe ukianza kujiona ya kwamba uvaaji wako umeanza kuharibika, ujue umepoteza utukufu wa Mungu. Ndiposa sasa umekuwa physically and spiritually naked, umekuwa
Physically.
kimaadili na kiutukufu umepoteza, na pia kimwili ama kihalisia, physically you have become naked. Ndiposa unapata tunavaa hivyo na tunasema sisi ni Wakristo. Unamtangaza nani? Unatangaza uchi wako ama unatangaza haki ya Kristo? Wanaume vile vile hatujachelewa ati I'm going to church, na unavaa mwarisho. Kwanza nitangaze, kwa nini kaonyesha picha hii? Unapovaa trouser, wewe mama umepoteza utukufu wa Mungu. Uwe unavaa ya sports ama unavaa kwenda kazi. Sikiliza, kama unavaa trouser yeyote, utukufu wa Mungu na wewe mlitengana. Ambia Yesu leo hii akuvalishe utukufu wa Mungu ukachome haya. Wanaume wote, kama unavaa mwarisho, ile suruali inaregea kana kwamba ni pampers imeloa kinyesi, nenda toa, valisha utukufu wa Mungu na umwamini Yesu. Haleluya. Ndiposa nasema nini? Maadili yanapopotea, uvaaji unapoharibika, ni utukufu wa Mungu umepotea ndani yako. Ndiposa leo hii unapata watu badala ya wavae vitu halisia wanavaa vitu ambavyo vimechoka. Badala ya wanawake wavae maadili na wavalishe watoto wetu vizuri, unapata watoto wetu mpaka watoto kama hawa wadogo wanavalishwa trouser. Ndiposa unapata katika tarakimu ya Januari peke yake wasichana waliouliwa wamezidi akili yangu. Mpaka nilikuwa najaribu utafiti nikagundua uchi ulipoingia watu wamepoteza utukufu wa Mungu, wakaanza kuwa uchi. Watoto wetu wanaenda wanafanya vituko, wanauawa. Tunaanza kulia hapa na pale, utukufu wa Mungu umetoweka. Ndiposa nasema angalia vile unavyovaa, utajua ya kwamba ni maadili yamepotea, kwa sababu utukufu wa Mungu ulio ndani yetu ushapotea kitambo. Hata vile tunavyovaa pale nje, mikutano tunayoenda, sherehe tunazoenda, vile unavyovaa inaonyesha umepoteza utukufu wa Mungu. Ndiposa hata wanaume, vile tunavyovaa, vile unavyokaa inadhihirisha Ukristo wako. Utajuaje huyu ni wa dini fulani? Angalia mavazi yake. Utajuaje huyu ni Mkristo halisi wa Adventista? Hata ukitembea pale nje wanakuambia Waadventista hawavai hivi, wanavaa vizuri. Ndiposa nasema hivi, suluhisho la pekee ni Yesu Kristo. Matendo yetu, matendo yangu Jonah, matendo yako wewe dada na ndugu, hayawezi kusaidia chochote. Kitabu cha Nabii Isaia sura yake ya 64 aya yake ya 6, neno la Bwana lasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote Ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama majani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Nasema nini? Matendo yetu, hata ujaribu kujitakasa, unajua hii si mbaya sana, unajua hii si, hakuna kitu unaweza kufanya unless Yesu akuvike vazi lake. Haleluya! Lazima tuvikwe na Yesu Kristo. Ndiposa leo hii natangaza ya kwamba hakuna msaada wowote ila Yesu peke yake. Yesu anapotuvika vazi lake ndio vazi la kipekee, hakuna mtu mwingine. Ndiposa kitabu cha Mathayo 22 aya yake ya 11 mpaka 12, Mathayo 22 11 mpaka 12. Unapoanza mstari wa pili, baada ya Yesu anatoa mfano wa kiongozi fulani, mfalme mmoja aliyeandaa karamu ya mwanawe, akaalika watu. Walioalikwa hawakukuja. Kila mmoja alitoa vijisababu. Mungu anatoa mfano, anasema, Yesu akasema, nendeni kwenye street, waiteni kila mtu. Ndiposa tunapoenda kuhubiri, kila mtu anaitwa amjie Yesu. Na unapokuja, usipokubali kuvalishwa na Yesu, utaanza kujitafutia vitu zako. Unajitafutia katumbo kat ndio uonekane, unatafutia kamgongo wazi ndio uonekane, kamwarisho ndio uonekane, kastrecha ndio uonekane, carrot, pencil. Utajitafutia hiyo yote na itakuwa useless mpaka uje kwa Yesu. Wale watu waliopoitwa kwenye karamu, mfalme akaja kutazama watu kwenye karamu. Sikia, akaona pale kijana mmoja ambaye alikataa kuvikwa vazi. Huenda kijana huyu alikuwa na suti yake, huenda kijana huyu alikuwa na kamwarisho na hataki ifunikwe, huenda alikuwa na mabling blings, akaona nikivalisha haka kavazi haitaonekana. Ikabidi aidha aliruka kwa dirisha ama popote, sijui, ila neno linaniambia ya kwamba mstari wa 11, lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu? Kumaanisha Yesu alikuwa anavika watu vazi pale mlangoni, wewe uliingiaje? Rafiki akachekewa, akakosa maneno, akakosa kitu cha kuongea, akachekewa. Na bila shaka alipotekewa akatupwa nje palipo na giza na nini na gnashing of teeth. Ndugu yangu na dada yangu, wewe leo hii tunaelekea mbinguni kwenye harusi ya mwana kondoo wa Mungu, na kuna vazi lazima tuvikwe leo hii, vazi la haki ya Yesu. Usiporuhusu Yesu akuvike vazi hilo, utaenenda uchi na hautaingia kwenye sherehe hiyo. Ndiposa katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 16 aya yake, samahani, kitabu cha Ufunuo 19 kwanza mstari wa 8 tunaambiwa nguo hiyo, vazi hilo la harusi ambalo watu walivikwa kwenye mlango ilikuwa ni nini? Kitabu cha Ufunuo 19 aya yake ya 8, neno la Bwana lasema ya kwamba naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri ni matendo ya haki ya watakatifu. Matendo ya haki ya nani?
Ya watakatifu.
Na haki hiyo hupatikana katika Yesu Kristo peke yake. Kama unahisi katika maisha yako umepungukiwa na utukufu huu, njoo kwa Yesu, atakuvika vazi hilo la haki yake, maana matendo yako. Mwingine akaniambia, unajua mimi si mlevi, si mvuta bangi, sipigi watu, mimi hata ni mzuri kuliko Wakristo wengine, hata nasaidianaga. So haja gani nikuje kwa Yesu? Wewe lazima uvikwe na Yesu. Hata yule mwenye alikuja kwenye karamu alikuwa na suti yake, alipofika kwenye mlango alivikwa vazi la harusi. Ndiposa leo hii mimi na wewe, ili tuvikwe utukufu wa Mungu, tusije tukajitafutia vitu mbadala, lazima tuvikwe vazi hili la harusi ambayo ni matendo ya haki ya watakatifu. Ndugu zangu na dada zangu, naomba nimalizie kwa kutoa mfano huu ya kwamba kule kwetu kulikuwa na mzee mmoja. Hadithi nimependa kuirudia kila mahali ninapopitia. Kulikuwa na mzee mmoja.
Mzee huyu tu alikuwa kijijini. Halo? Mzee huyu alikuwa pale kijijini. Akiwa pale kijijini akamsomesha binti yake. Baada ya binti huyu kuwa amesoma sana, akaenda akaamua anaolewa kwa harusi. Akamnunulia baba yake suti ya maana. Maana ni wale wazee wa kijiji wamechoka, wanavaa nguo ngapi? Moja, ambaye hufuliwa usiku ikavaliwa asubuhi. Na kiatu ni kile kinaitwa cha akala, yani ile kiatu cha Mamasai, tairi. Hiyo ndio ilikuwa vazi rasmi la mzee. Mzee akaambiwa na binti yake, leo nimekuletea suti, utavaa baba kwa harusi yangu. Maana harusi ilikuwa imekaribia, kila kitu kimepambwa na kikafanyika. Siku ya harusi mzee akasema, suti nikivalia nyumbani itachafuka. Na ni zama hizo, unajua siku hizi bwana na bi harusi na kila kitu na baba na mama wanabebwa na gari kutokea kwa mlango. Zama hizo ilikuwa ni mke wa harusi anaenda anajipamba na anavalia kanisani na sherehe inaanzia hapo. Baba na mama mnapiga mguu ama mnaenda na gari za abiria mnaenda kanisani. Ilikuwa mbinu hiyo. Naongea juu ya wakati huo. Baba akajitayarisha, ilikuwa ni wakati na zama zile za paper bag. Mnakumbuka paper bag kina mama na wazee? Kulikuwa na ile paper bag ya yellow. Mzee amewekewa suti yake, akaweka paper bag yake wapi? Mgongoni. Viatu mpya, socks mpya, suti mpya, shati nyeupe. Mzee anaenda kung'ara. Akaambiwa na mama, sio baba tuvae hii ndio twende tu. Ni harusi ya msichana wangu wa kwanza na sitaki ifanye nini? Ichafuke. So mimi naenda kuvalia wapi? Kanisani. Mzee akashika paper bag yake ya yellow, si kariaba, unajua watoto wa siku hizi wanajua kariaba. Akaweka kwa mgongo na vitu vyake, akaenda akaabiri gari. Mnakumbuka matatu za aina hii? Kama unakumbuka nipungie mkono. Kama uliwahi panda gari kama hiyo nipungie mkono. Kulikuwa na hizo matatu, mnapanda alafu mnaangaliana, mwingine akaa pande hiyo, mwingine pande hii. Na wazee wa siku hizo walikuwa wakarimu. Au ingii kwa gari na unaanza kukaa hivi. Habari ni ndugu mzuri. Wewe ni wa wapi? We Kisii, Kisii pande gani? Walikuwa wanajuliana hali, wanapiga nini? Story. So kijana anangojea huko, msichana anangojea huko, watu wamefika kanisani, MC amejitayarisha, wanangojea wazazi wafike, sherehe ianze. Mke bibi harusi ako kwenye chumba kule kanisani, katika nyumba moja ya wachungaji, anavalishwa. Pale wazee nao wanapiga story, wanakuja na gari, wanaenda kanisani. Mzee alipoketi kwenye gari akachukua paper bag yake akaweka chini ya kiti, wakaenda wakipiga story. Pale opposite yake kwenye gari hilo la zamani la matatu ameketi mzee mwingine, naye akawa anamejuana na yeye na ni warika yake, ni wazee, wanapiga story na wamesalimiana wote, wanapiga story. Na kwa sababu kwetu hakukuwa na lami, ni hizi rough road za mawe mawe, gari linaenda hivi likitikisika, na pale kwenye pembeni wanaangaliana. Mzee pia alikuwa na paper bag ya yellow, wakiwa wameketi wakiongea, paper bag zinapishana, zikipishana huko chini zinapishana. Mzee wakaendelea akasema, nishukishe hapo kanisani, mimi ndio naenda kupeana msichana. Mzee akainama chini, akatoa kari ya paper bag yake ya yellow, akasafiri, akaingia kanisani. Karibu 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 baba fulani, karibu baba fulani. Akaambiwa mbona hujavaa? Ndio nataka kuvaa. Akauliza choo cha wanaume kiko wapi? Akaambiwa ndio kile pale. Naongea juu ya pit latrine. Mzee akaenda pale kwenye pit latrine, akatafuta msumari, akaweka paper bag yake pale. Mzee akasema kwanza kofia toka, kwa heri ya kutoonana. Akaishindilia wapi? Chooni. Akatoa koti, Akaisindilia wapi? Chooni. Akatoa t-shirt hiyo, akaisindilia wapi? Chooni. Akatoa trouser chooni. Ya mwisho kutoa ni ile viatu amekanyaga akala. Nitakapovaa socks na viatu ndio nitasindikiza hata wapi? Watu hawatanijua leo. Watashangaa hata mimi nimetokezea na nini? Na suti. Mzee baada ya kutoa kila kitu, sherehe pale, mzee anasema harusi tunayo hatuna? Tunayo. Mzee akafikiria paper bag yake ya yellow atoe, avae suti yake, harusi inangojewa. Kitabu cha mwisho, Ufunuo sura ya 16 aya yake ya 15. Nenda pale tutasoma pamoja. Kitabu cha Ufunuo 16 aya yake ya 15. Mzee akafikiria paper bag yake, akatoa, anaanza kusema sasa nitang'ara, nivae shati nyeupe mzuri, nivae suti yangu na viatu ning'are, nitokezee nipeane binti. Mzee alipochukua paper bag kuangalia ni sukuma wiki. Kumbe paper bag zilipishana, zikapishana, mwisho hakujua yake ni gani. Aliyochukua, alichukua mzee opposite ambaye ni sukuma wiki, yake ya suti ilienda na gari. Yuko chooni, hakuna nguo. Neno la Bwana nasema Ufunuo 16 aya yake ya 15. Tazama naja upesi kama mwivi. Heri heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu waone aibu yake. Pale nje watu wanangojea mzee, wanabisha mzee hodi, anaambia ngoja kidogo. Laini ikapigwa foleni, watu wanataka kuingia haja ndogo waanze harusi. Mzee anasema ngoja kidogo. Biblia inasema heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, ili siku Bwana atakapokuja asiende nini? Uchi, watu wakaona aibu yake. Ndugu yangu na dada yangu, usipovikwa leo hii utukufu wa Yesu, usipovikwa vazi na Yesu, utaenenda uchi. Na siku hiyo wakati tunapomkaribisha Bwana wetu, utakuwa ukikimbia ukisema miti nificheni, maana utakuwa uchi wa kiroho. Swali ni je, ni wangapi wako tayari kuvikwa uchi wao usije wakaonekana na Yesu Kristo? Ni wangapi wako tayari kumruhusu Yesu awavike leo hii? Ningependa tusimame ninaposoma aya ya mwisho katika kitabu cha Zekaria sura yake ya 3. Tusimame ndio hii neno ingie vizuri. Tusimame wote. Zekaria, ninaposoma neno hili la mwisho, simama tu popote ulipo na miguu yako. Zekaria ni sura ya 3 aya yake ya 3 na 4. Neno la Bwana lasema hivi: basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa amesimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akasema, mvueni nguo hizi chafu. Kisha akamwambia, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika vazi la thamani nyingi. Haijalishi umekuwa uchi kwa aina gani, physical, spiritual ama kimaadili, haijalishi umetenda nini, dhambi aina gani. Yesu anasema Yoshua, tena si Yoshua, alikuwa ni kuhani, alikuwa na nguo chafu, si chafu, chafu sana, na alikuwa amesimama mbele ya malaika. Leo hii ukiwa umesimama mbele za kanisa, mbele za malaika wa Mungu, haijalishi ni uchafu wa aina gani unakusumbua katika maisha yako, haijalishi ni kitendo gani ambacho umefanya mpaka haujihisi msafi mbele za Mungu. Unaposimama mbele za malaika leo hii, Yesu anakuita wewe ambaye watu wanataka kukuona ya kwamba wewe uko mchafu. Yesu ako tayari kusema uvuliwe vazi hilo chafu, akuvalisha. Anasema mvueni nguo hizo zenye uchafu, kisha akasema nimekuondolea. Yesu anataka kukusafisha. Tukiwa tumesimama hivyo, ni wangapi wanajihisi wamepungukiwa na wako uchi kwa njia moja ama nyingine? Songa mbele tupate ombi la pekee la kuvikwa na Yesu. Maana tulitangulia tukisema Yesu univike.
Ni wangapi wanataka kumwambia Yesu nivike, na anajihisi yeye kwa njia moja ama nyingine ako uchi? Njoo, nataka kuomba na wewe. Hilo sio wito la kukawia. Unajihisi uchi kwa njia yoyote, songa mbele. Nataka kukuwasilisha kwa Yesu akuvike vazi la pekee. Wito wa pili, kuna matendo umetenda na ukajihisi nimekuwa mchafu, mpaka unajihisi hata sistahili. Wito huu na kuitia kwa mara aina mbili. Ya kwanza, umejihisi umetenda kabisa vibaya na unajihisi unataka kuzaliwa upya kwa njia ya ubatizo. Ili uzaliwe upya kwa njia ya ubatizo na Yesu akuvike vazi lake, songa mbele. Kwa hiyo hiyo wito. Lakini kuna mwingine hataki kuzaliwa upya, lakini anajihisi yeye amechafuka na anahitaji Yesu ambadilishie vazi. Songa mbele, nataka kuomba pamoja nawe. Ni wito tu mfupi. Unajihisi unahitaji kuvalishwa. Kwa hizo aina zote nimesema, haijalishi ni aina gani, unataka kuvalishwa yeye vazi, songa mbele. Elda Mabea, nataka tuombee jambo hili. Hili sio wito la pekee la hivi hivi, ni wito special. Songa mbele. Unahitaji tu kuvikwa vazi na Yesu, songa mbele. Yesu atakaporudi usije ukaenenda uchi. Usije ukasema laiti niliposikia wito wa kuvikwa vazi na Yesu nisingelikawia. Siku inakuja, hakutakuwa na wito kama hii, hakutakuwa na gathering kama hii. Tutakuwa tukikimbia hapa na pale, tukiteswa, tukimtazamia Yesu. Wito ni leo, Yesu akuvike vazi. Njoo enda hapa, nataka tuombee. Kama wewe unajihisi uko sawa, sawa. Nataka wale wanaojihisi wamepungukiwa, wamechafuka na wanataka kuvikwa vazi na Yesu, wako tayari kumwambia Yesu nivike vazi. Nani mwingine? Najihisi kuna mmoja Yesu ananiambia kwamba ngojea huyo akuje. Naimba wimbo wetu ule wa 16, Bwana ninakuhitaji ninapokungojea wewe. Najua kuna mtu mmoja pale unangojewa, tafadhali songa mbele, maana Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji. Unataka kuvikwa. Asante, hata kama ni mtoto. Asante sana. Yesu atakuvika vazi lake, na hakika Yesu ako tayari. Nataka tuimbe wimbo ule wetu, stanza ya kwanza, chorus na ya pili na chorus. Kama uko pale na unahitaji Yesu akuvike, tembea mbele. Bwana ninakuhitaji, ni mpofu maskini, unishike mkononi, kwako napata nguvu kila saa, kila saa. Bwana ninakuhitaji. Tembea, tembea, unataka Yesu akuvike, tembea mbele. Unilinde kila saa, univike na mavazi ya usikivu wako, nguo zangu ni machafu, nazitamani zako kila saa, kila saa. Bwana ninakuhitaji kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Ataomba kisha tutamaliza. Wakabidhi mikononi mwa Mungu wale wanaotaka kuvikwa vazi, kuanzia watoto na hawa watu wazima wamejitokeza.
Tuombe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mchana wa leo Bwana, tunakuja mbele zako na tunanyenyekea mbele zako kwa ajili ya utukufu wako. Baba, kwanza tuomba msamaha wa dhambi na makosa ambayo tumenena kinyume na mapenzi yako. Bwana, tuomba uweze kusikia ombi letu. Asante Bwana kwa fundisho la leo.
Jinsi ambavyo tumetembea mbali na tumetembea bila vazi lako, ndiposa tumekuja mbele zako Bwana tukikushukuru kwa maana umeweza kutuhuisha mioyo yetu na kutukumbusha kwamba iwapo Bwana tutatembea bila wewe ni kama Bwana kutembea bila vazi lolote. Ndiposa mchana huu Bwana tunakuja mbele zako tukiomba uwepo wa Roho Mtakatifu Bwana aweze kunena nasi kwa njia ya kipekee pale ambapo tumetanga mbali nawe Baba, ili uweze kutuvika vazi ambalo ni la utukufu wako. Asante Bwana kwa watoto hao wako ambao wamekuja mbele zako Bwana, wameweza kusimama kama jasiri mbele zako wakiomba kwamba uweze kuwavisha vazi ambalo ni lako la utukufu Bwana. Kila mmoja wetu katika moyo wake Bwana ni kurithi ufalme wako. Na Bwana wetu, pengine huwa tunaaibikia yule muovu Bwana, tunaaibika kuweza kufanya hatua mbele za wana wako. Ndiposa Bwana wetu mchana huu katika hatua ya mioyo yetu twasonga mbele zako ili Bwana wetu uweze kutuvika vazi la utukufu wako. Asante kwa mtumishi wako ambaye Bwana ameweza kunena neno hili. Tunajua kwamba kwa njia ya kipekee Roho Mtakatifu ataweza kuifafanua ndani yetu, na tutakapoangalia maandiko matakatifu Bwana, pale ambapo tumeenda kinyume na maadili yako, ili tuweze kurejea katika zizi lako, tuenende kulingana na mapenzi yako. Kuna wale ambao wamesonga mbele yako Bwana wakiwa na hitaji la uponyaji wa kimwili. Baba wetu, pengine wamesimama kwa niaba ya wapendwa wao ambao hawajisikii vyema katika miili yao. Tenda yaliyo mapenzi yako, kwa maana tunajua hakika Bwana, tunaposonga mbele yako kwa hatua ya imani, Bwana unatenda kulingana na mapenzi yako. Asante Bwana. Kuna wale pia ambao wamesonga mbele zako kwa hatua ya kiroho, pengine kwa maisha yao wameweza kusonga mbali nawe. Tuomba Bwana uweze kutukumbatia na utuvike vazi ambalo ni la utukufu mbele zako. Ulimwengu unapotutazama Bwana uweze kuonekana kupitia kwetu. Baba wetu, tunapoenenda katika ulimwengu huu, tunajua kwamba yule muovu yu mbioni kwa ajili ya kutafuta kundi lake. Lakini kwa mchana huu Bwana, tuomba uwepo wa Roho Mtakatifu, malaika zako wazingire wana wako ili muovu asipate nafasi katika maisha yao. Bwana wetu, tunajua kizazi hiki hasa cha vijana na watoto wetu Bwana, muovu anawaandama katika kuwaletea yale ambayo si mema mbele zako. Bwana wetu, twaomba tamaa zile uweze kuzikemea katika jina la Yesu Kristo. Bwana, waongoze ili kupitia kwao waweze kuwa vielelezo kwa wengi, waweze kuja katika zizi lako. Bwana, tunapoondoka kwenda katika hatua nyingine, utuongoze na hatua zetu za maisha Bwana ziweze zikuwa zinakupendeza katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu.
Amina.
Amen.
Baba wetu aliye mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, unatupenda, unatujali na haungetaka hata siku moja tuenende katika uchi unaporejea. Ndiposa pamoja na waliojitoa, hata na mimi Baba naomba utuvike haki yako. Tazama baba huyu, tazama mama huyu, tazama watoto hawa ambao Kristo tunahitaji kuvikwa haki yako. Tuvike Yesu, tuvalishe haki yako, tuvalishe utukufu wako, tuondolee mavazi chafu na utupe mavazi safi. Tazama ndugu huyu na dada huyo wako miongoni mwa umati, walitaka kujitoa wakaogopa. Shetani akawanong'onezea na kuambia, wewe ni mchafu sana, usiende. Baba, kutana naye, mtolee vazi hilo chafu, umvike vazi nzuri, mkaribishe kwako, naye pamoja nasi tukawa tumevikwa haki yako. Baba, tunaomba tujishushe kwako, tusijione kwamba tuko wasafi, tusijione kwamba tuko bora kuliko wengine, bali Yesu, tunaponyenyekea dhuhuri hii ni ili wewe tukupishe, utuvike haki yako. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi Mungu. Swala la kiuchumi, Swala la mavazi, swala la familia. Hatuwezi Baba kutoa solution yoyote bila wewe. Tutolee suluhisho la kudumu na utuokoe. Asante kwa kututibu, asante kwa kutupigania, asante kwa kutuponya. Bariki kila mmoja wetu, uende pamoja na familia zetu na watoto wetu, na hata wakati wa mchana uwe pamoja nasi kwa vipindi vyote. Jina lako litukuzwe Baba, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.